254. Moja kati ya story ambayo imeenda sana ni kwamba ameachwa baada ya kucheka usiku sana, unajua yani ile mmelala nini, uko na pisi yako mmelala, alafu unashangaa tu baby mama pale anacheka sana usiku, au sio?
Yeah. Yeah, man. Yeah.
Au kama hamna bwana, wewe acha nikuache. Hivi ikoje hii?
E bana, hapo nchini Kenya kwa wanetu kabisa 254 majirani zetu hao bana, kuna mwana comedy au sio? Comedian lakini ni mchekeshaji pia ambaye anaitwa Crazy Kennar. Pale Instagram anapatikana @crazy_Kennar.
Yeah.
Yeye ni comedian kama wanavyofanya comedian wengine, si ndio?
Yeah.
Maudhui makubwa ambayo utayapata kwenye social media zake ni vichekesho. Na kama tunavyojua kwamba vijana wengi kwa sasa wamejiajiri huko na wanajipatia vipato vyao tu na wanaendesha maisha yao kupitia tasnia ya uchekeshaji. Good enough, tunaye mwanetu hapa ofisini pia, Comic Cliff ni miongoni mwa macomedians wazuri tu ambao wana represent Rock City Comedy, na kama unavyojua Rock City Comedy inafanya vizuri sana hapa Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo huko kwa wanetu Kenya tunaye mwanetu ambaye anaitwa Crazy Kennar. Yeye bwana ameibua kisa cha mwanamke mmoja ambaye anaitwa Phoebe kuweza kuachwa na mpenzi wake. Ilikuwaje? Ilikuwa ni usiku, wamelala mtu na mpenzi wake wamelala usiku, lakini kama unavyojua mwanaume labda alikuwa ameshamisha, ametoka ameshamisha, amechoka, kwa alikuwa amepumzika. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba huyu Phoebe yeye alikuwa yuko busy sana na simu yake, ili hali mume wake amelala. Sasa katika moja na mbili, wakati anapita pita, akapita kwenye ukurasa wa Instagram wa Crazy Kennar. Baada ya kupita pale akakutana na maudhui ya vichekesho. By the way, kama tunavyojua wanetu wako busy sana kutuandalia kitu fulani ambacho kikiangalia au kikisikiliza na ukikitazama lazima utacheka.
Sure.
Baada ya kuangalia yale maudhui, moja kwa moja alishindwa kujizuia, hata kama ilikuwa ni usiku vipi, aliangua kicheko. Baada ya kuangua kicheko kilimshtua mpenzi wake. Alivyoshtuka mpenzi wake kuamka, moja kwa moja tafsiri yake au the way alivyoweza kupercept ile cheko ni kwamba mpenzi wake alikuwa anamchiti kwa kuwasiliana na mwanaume mwingine. Umeona? Hali iliyopelekea moja kwa moja ku overreact na kuweza kumwacha nani?
Yeah.
Mpenzi wake. Sasa kilichoenda viral zaidi ni kwamba baada ya kuachwa na mpenzi wake, huyu mwanadada aliweza moja kwa moja kumDM mchekeshaji Crazy Kennar na kumwambia like, yo, ebana, kichekesho chako kile ulichokipandisha kwenye Instagram yako ndo kilichonifanya mimi nimeweza kuachwa na nani? Na mpenzi wangu. So please, naomba mtafute mpenzi wangu mwambie kwamba sikuwa nawasiliana na mtu mwingine yoyote yule, lakini nilikuwa na kilichonifanya mimi nicheke siku ile sio kwamba nilikuwa na mchiti au labda nilikuwa nawasiliana na mpenzi wangu mwingine au nilikuwa labda vipi. Issue kubwa iliyonifanya mimi nicheke ni kwamba niliangalia maudhui yako Instagram na yakanifanya niangue kicheko, lakini tafsiri ambayo ilienda kwa mume wake ilikuwa ni tofauti. Kwa kisa kilikuwa hivyo mzee wangu.
Okay. Bwana, noma sana, noma sana. Yaani Comic Cliff ameweka mzigo wake pale Instagram.
Yeah.
Alafu pisi yangu usiku inahangaika pale inamwangalia Cliff nini nini, alafu
Mwisho wa siku na anacheka.
kwa hiyo akaacha. Sema nilichopenda ni kwamba binti ameonesha pia ile love. Umeona amemcheki jamaa ili ambembelezee kwa mwanaume wake.
Hivi. Yeah.
Mwamba fresh tu, mwamba awe muelewa.
Hivi hapo nani anakosa hapo?
Kati ya nani na nani, mwanamke na mshikaji?
Kuanzia mwanamke mchizi aliyemwacha mke wake na mchekeshaji.
Nafikiri mimi naona mchizi pia aliyomwacha mwanamke, unajua kwa sababu hivi vitu vipo na vitu ambavyo tunaishi navyo, unajua mitandao ya kijamii bwana, kwa namna moja ama nyingine, kila mtu anakuwa na point yake ambayo akiingia mtandaoni kitu cha kwanza kukiangalia ndo hicho, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo jamaa inaonekana kama alitumia reaction ya papa, unajua ilitakiwa amsikilize kwanza na vitu kama hivyo, lakini it is what it is.
Yeah.
Mwamba pia amrudie mwanae.
Lakini kitu na message ambayo nilikuja kuipata hapo kutokana na taarifa hii ni kwamba tusipende sana kufanya maamuzi ukiwa una furaha sana. Usipende kufanya maamuzi ukiwa una hasira sana.
Yeah.
Yaani ukiwa abnormal, ukiwa yani when you are in abnormal situation, don't do any decision.
Sure. Okay.
Yeah. Yaani kwamba usifanye maamuzi hayo. Fanya maamuzi ukiwa moderate tu, ukiwa katika hali ya kawaida, ukiwa kwenye situation ambayo mwenyewe unajitambua kweli hapa hivi, yani sina furaha sana, sina huzuni sana, nipo tu pale, alafu ndio uchukue maamuzi.
Yeah.
Kwa sababu mchizi alivyoshtuka usingizini moja kwa moja, yani labda alichukizwa kwanza na ile cheko, Kwamba huyu kacheka mpaka nimeamka, hasira tayari kwamba amenikatiza usingizi wangu.
Alafu ni usiku.
Alafu ni usiku. Alafu kilichomchekesha ni nini? Kimemchekesha eti yuko busy na simu yake, anawasiliana na nani usiku huu? Bora niachane naye. Umeona? Ndio maamuzi mchizi ambao. Kwa hiyo wakati nakuuliza nani mwenye kosa, mimi wakati naiangalia hii habari moja kwa moja mwenye kosa ni huyu mwanaume ambaye alimwacha mwanamke wake. Kwa sababu ambacho alitakiwa kifanye ni kwamba atulize tempa, amwambie tu kwa ustaarabu kwamba huu ni muda wa kulala, hebu zima simu yako, labda tulia. Alafu angejitafakari zaidi, angekaa chini again and again, kesho yake wangeweza kuliongea vizuri, lisingefika hata Crazy Kennar asingejua kwamba kuna kichekesho changu kilinani. Lakini pia pongezi kwake Crazy Kennar kwa sababu ndio maana tunamzungumzia sasa hivi. Hata kwa wachekeshaji wengine, hebu wajaribu kuwa creative kiasi ya kwamba yani mtu yani mtu hata kama ni usiku wa manane, haijalishi yuko wapi,
Watu walale yani. Anajisahau kwamba nimelala na bibi wangu.
anaweza kaangua kicheko, kwa sababu kitu kikubwa ambacho wanatuofa ni kichekesho, na lengo kubwa la kichekesho hicho ni audience iweze kucheka. Yeah, that's what's up man.
Yeah. Okay, drop your comment au vipi eh? Yes, hii hapa ni VOT ANT, tuambie pia. Wewe ukikuta demu wako usiku bwana anamcheki Cliff Comic pale akiwa anachekesha na vitu kama hivyo, utaichukua reaction gani? Au sio? Tuambie kwenye comment au vipi?
Yeah man.
Hapa ni VOT ANT.